Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa 2022, siku maalum kabisa ambayo Wakristo kote ulimwenguni wanaadhimisha sikukuu ya Krismasi ya kuzaliwa kwa Bwana wao Yesu Kristo. Jibu News TV imefika katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Kimara hapa jijini Dar es Salaam na kuona namna ibada ambavyo imekuwa ikienda. Lakini pia wamepata nafasi ya kuzungumza na mchungaji kiongozi wa kanisa hilo Ruth Tem ambaye ameizungumzia Krismasi.
Asante sana. Mimi naitwa Ruth Tem, mchungaji wa kanisa la hapa Kimara TAG. Ni kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wema na fadhili zake kutulinda mpaka mwaka huu. Wengi wamepita, wengi wamekufa, lakini Bwana ametulinda. Na Christmas hii tunayo furaha kwa sababu tuko kwenye kipindi cha uamsho. Na kweli tumefanya kazi ya Mungu kwa kadiri alivyotujalia yeye. Tumehubiri Injili, tumefundisha, tumeelimisha, tumeomba. Na mpaka sasa hivi tunamwadhimisha Mungu kwa sababu Christmas ni ukombozi. Bwana ametukomboa na bado anatuendeleza katika ukombozi, na kwamba tunashukuru Mungu kwa ajili ya kanisa. Kanisa linaendelea kumwadhimisha Bwana, linaendelea kukua kiimani, linaendelea kukua kiroho. Basi tunamshukuru Mungu na tuna malengo ya kuendelea mbele kutimiza uamsho ambao uko ndani ya moto. Moto wa Roho Mtakatifu bado upo, unatuendeleza katika mwaka mpya, na tuna makusudi makubwa ya kuhubiri Injili, kufungua makanisa mbalimbali na mambo mengi. Tuna maombi ya kufunga na kuomba, na katika mwaka huu tumeazimia kufanya kazi ya Bwana kwa kadiri ya maazimio yetu ya TAG. TAG imeazimia kufungua makanisa, tumefanya. TAG imeazimia maombi, uamsho, tumefanya. Na tuna malengo hayo, tunaendelea, na Mungu ni mwema, tunaendelea kufanya.
Pengine ni nini sasa cha kuambia washirika wako hapa kanisani wakati mkijiandaa kwa ajili ya mwaka 2023?
Waendelee mbele, wajipe moyo, wajitie nguvu katika Bwana. Bwana yuko pamoja nasi, kama alivyotuvusha atatuendeleza, na moto wa uamsho utaendelea, na kazi ya Bwana itaendelea kufanya, kuhubiriwa, kufundishwa, na yote ambayo yako katika malengo ambayo ya mwaka 23 tutayafanya, tutayafikia.